Mtu kwenye hii dunia ana muda kwa ajili yake. Kila mtu kwenye hii dunia yuko anajipambania yeye. Hapo ulipo umesimama mwenyewe. Mwanzo 15, nitakusomea mstari wa 13 hapo. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Jamani, ni miaka mingapi hapa imeandikwa? Sijasikia watu, miaka mingapi hapo? Miaka 400, si ndio hivyo? Miaka 400. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Sasa niko hapa kushughulika na roho ya ucheleweshaji. Hapo tu nilikuwa kidogo na kuelezea mambo ya michakato ya Mungu. Ama process. Mungu ana michakato yake, ana njia zake, ana mambo yake na yeye. Kwa sometimes si kila unapopitia pagumu, pabaya, pakuchosha ni shetani. Mengine ni Mungu mwenyewe. Kwa tunaona unabii ulitolewa. My God, can I preach now? Eh? Sijasikia watu walio haya hapa. Naweza nikahubiri hapa sasa. Nyanyua mkono wako juu, sema hubiri apostle. Kama hujasinzia sema hubiri apostle. Hallelujah. Bible, Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba nitawakarisha kwenye utumwa uzao wako wana wa Israeli kwa miaka 400 peke yake. Manake miaka 400 ikifika na kuja kuwachomoa. Sasa twende Kutoka 12 haraka haraka, napitia tu haraka haraka japo nishafundisha. Napita ili tupate namna ya kuomba. Kutoka 12:40. Basi wana wa Israeli, Kutoka 12:40, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana ni muda waliokaa ndani ya Misri ilikuwa ni miaka 430. Biblia huko inasema wakae miaka mingapi? Upande huu wamelala, ngoja nijaribu huko. Biblia imesema wakae miaka mingapi? Ilibidi wakae miaka mingapi? Aliongea haya ni nani? Ah? Ni Mungu mwenyewe. Lakini walikaa miaka 400 na ngapi? Na 30. Je, Mungu ni muongo? Hapana. Mungu sio muongo. Roho ya ucheleweshaji ni pepo hatari ambalo shetani analitumia sana kuliko kawaida na kuliko unavyodhani. Hili ni pepo lilizuia taifa zima. Taifa zima, tukiongelea waombaji, tukiongelea Isakari, tukiongelea Walawi, tukiongelea wachungaji. Roho ya ucheleweshaji ilisimama ikasema hamwezi kutoka. Miaka 30 wanazuiliwa. Roho ya ucheleweshaji ilisimama ikazuia miaka 30. Miaka 30 sio siku 30. Miaka 30 sio wiki 30, sio miezi 30. Miaka 30. Aliyekuwa mtoto amekuwa kijana. Aliyekuwa kijana amekuwa mzee. Bado hawajaona unabii unatimia mbele yao. Na aliyeongea hilo sio nabii, aliyeongea hilo ni Mungu mwenyewe, ya kwamba watakaa miaka 400 peke yake. Yawezekana ulitabiriwa ya kwamba ndani ya miaka 2 utakuwa tayari umeinuka. Yawezekana ulitabiriwa ya kwamba ndani ya miezi 3 maisha yako yatakuwa yamebadilika, lakini miezi 3 imekuwa miaka 3, miaka 3 sasa inaenda miaka 5. Na kutabiria siku ya leo, kila roho ya ucheleweshaji itaenda kuanguka katika jina la Yesu. My God, sisikii watu, sijui niko wapi leo. Itaenda kuanguka katika jina la Yesu. Sema amina kama radi, itaanguka katika jina la Yesu. Sema fire. Miaka 30 sio kitu kidogo. Nataka leo unisikilize kwa makini na tukubaliane. Neno la Mungu linasema watu wawili watakapokubaliana kwa jambo lolote hapa duniani, Baba wa mbinguni atafanya. Mimi na wewe leo tunakubaliana, hatutaki kucheleweshwa tena, hatutaki kucheleweshwa tena, hatutaki kucheleweshwa tena katika jina la Yesu. Miaka 30 roho ya ucheleweshaji ikalizuia taifa zima. Taifa zima limekaa kwenye utumwa kwa sababu ya pepo moja tu, linaitwa pepo la kuchelewesha. Na we ni mmoja tu, wengine ni familia mmezuiliwa wote, wengine ni ukoo mmecheleweshwa wote. Lakini leo nakuombea pasiwepo na kucheleweshwa tena kwenye maisha yako, isiwepo kabisa. Ezekiel 12:21 anasema neno la Bwana likamwijia kusema, mwanadamu, Ni mithali gani hiyo mlionayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimii? Siku zinakawia na hata unabii haufanyeji? Hautimii. Ni kauli gani hiyo mnasema? Basi uambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha hii mithali, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Lakini uambie siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yote, kwa maana hayatakuwepo tena maono yoyote ya ubatili wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Maana mimi Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena nitalitimiza, wala halitokawirishwa tena. Sikiliza hapa, anasema wala halitocheleweshwa tena. Maana yake hapo nyuma kulikuwa kuna kucheleweshwa, lakini Mungu anakuja anasema ninaenda kuivunja hii, hakutokuwepo na kucheleweshwa tena. Dalili mojawapo ya kujua kwamba umechelewa ni kwamba ndani yako unasikia kuchoka kukaa sehemu ile ile, unasikia kuchoka kufanya kitu kile kile, unasikia kuchoka yani kuna kuchoka ndani, kuna kuijia, yani kuna kimtambo fulani Mungu amekiweka ndani yako kinachokufanya ujue kwamba hapana, hapa nilipo sipo napopaswa kuwa. Ukisikia hali hiyo ndani ya moyo wako, ni Mungu yuko anakusemesha kwamba umecheleweshwa. Kwa dalili ya kujua kwamba umecheleweshwa, kuna roho ya ucheleweshaji iko inafanya kazi kwenye maisha yako. Kuna kimtambo fulani Mungu amekiweka ndani yako, kuna roho Mungu ameachilia ndani yako. Unabaki unasikia ndani yako kwamba ila maisha yangu hayapaswi kuwa hivi, ila sipaswi kuwa hapa nilipo, ila sipaswi kuwa hivi nilivyo. Yaani kuna namna fulani hivi, unajua hayo maisha ulionayo, kuna mtu ana miaka 50 na ameridhika nayo, lakini kuna mwingine ana maisha hayo hayo miaka 30 na hajaridhikana nayo. Kuna mtu sasa hivi ana miaka 50, sio kama naongea naye hapa, na hana gari na ameridhika. Lakini kuna mwingine ana miaka 30 na hana gari na anasikia ni kama amecheleweshwa. Manake haiwezekana yule wa miaka 50 pengine yuko kwenye wakati wake, haleluya. Lakini huyu wa miaka 30 amecheleweshwa. Inawezekana huyu wa miaka 30 akawa anasikia kuwa huru, ni kwamba hapa ninapopitia, yani unasikia kurelax. Na naongea naye hapa. Yani unavokula ugali, unakula dagaa, unafanya mambo yako, unasikia kuwa relaxed. Yani unasikia ni kama ndani ya moyo wako kuna amani fulani unaisikia kwamba niko kwenye wakati wangu. Yani usikii kulazimisha kwamba inabidi nisonge mbele, usikii kulazimisha kwamba lazima nipate kitu fulani. Yani unasikia uko free, uko free. Lakini kama umecheleweshwa, lazima ndani yako utasikia moyo unakusumbua kwamba hapo ulipo sipo unapopaswa kuwa. Inabidi uwe sehemu fulani, inabidi uwe hatua fulani. Kama wewe ni wa namna hiyo, wewe ndiye ninayeongea na wewe leo hii, lazima hiyo roho ianguke katika jina la Yesu aliye hai. Ukijikagua ukajiangalia, nakaribia kuweka mic chini maana mina zenu ni kama mmeziacha nyumbani. Ukijikagua ukajiangalia ndani ya moyo wako, unajua huu moyo una asili fulani. Kama hujapata kitu unachopaswa kukipata, utabaki unadai. Bwana Yesu asifiwe. Kama haupo sehemu ambapo unapaswa kuwa, utabaki unadai. Yeye utasikia kuna kudaiwa ndani kwamba hapana, hii hatua niliyopo sio napaswa kuwepo. Haya maisha ninayoishi sio maisha ninayopaswa kuwa naishi. Bila hata kuambiwa na mchungaji, bila hata kuambiwa na nabii, wewe mwenyewe ndani yako unasikia hii hatua niliyopo sio hatua yangu. Lakini at the same time kuna watu wengine wanaona hapo walipo wameridhika. Na ukija ukamwambia ninaona roho ya ucheleweshaji wako, anasema hamna, mimi sijacheleweshwa, nafurahia maisha yangu. Haleluya. Wewe ukiona unaona ni kama maisha yake ni magumu, inabidi awe hatua nyingine, anakuambia mimi nafurahia. Yaani amerelax, yuko free. Lakini kuna mtu mwingine usikie amani ndani yako ya kuwa hapo ulipo. Usikie amani ndani yako ya kuendelea kukaa kwenye yako kachumba kamoja kakupanga. Naongea na mtu hapa. Usikie amani ndani yako. Usikie. Unasikia ni kama kuna kitu ndani kila mara kinakwambia kwamba unapaswa kuwa hatua fulani. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba unasumbuliwa na roho ya ucheleweshaji. Dalili ya pili nishataja, nikamwambia dalili nyingine ya kwamba umecheleweshwa, visingizio ni vingi. Roho ya ucheleweshaji na tabia ya kukuletea visingizio.
Kila unapoona visingizio kwenye maisha yako, unatakiwa ufanye kitu fulani, unasema nitakifanya kesho, nitakifanya siku nyingine, nitakifanya mara nyingine. Oh, niko hivi kwa sababu ya baba yangu, niko hivi kwa sababu ya mume wangu, niko hivi kwa sababu ya mke wangu, niko hivi kwa sababu ya shangazi yangu akunisaidia na hela sio za kwako. Haleluya. Yaani kuna mavisingizio mengi kwenye maisha yako. Hiyo ni ishara pepo la ucheleweshaji ilipo kazini. Na kuombea leo uache visingizio katika jina la Yesu. Nasikia kichwa kinauma, nasikia miguu haijisikii, nasikia sina hamu, nasikia lolololo. Hakuna mtu atakaye kuja kutia moyo kwenye hii dunia. Kama hutoamua kujitia moyo mwenyewe, hakuna mtu mwenye muda huo kwa ajili yako. Kila mtu kwenye hii dunia ana muda kwa ajili yake. Kila mtu kwenye hii dunia yuko anajipambania yeye. Hapo ulipo umesimama mwenyewe. Kama unatarajia nyuma yako awepo watu, hakuna mtu. Hawataki tena. Sema mimi nzuri hapa. Hakuna mtu nyuma yako. Uko mwenyewe. Guza mtu mmoja mwambie hakuna mtu nyuma yako, uko mwenyewe. Uko mwenyewe. Niwape story kidogo hapa. Niwape story kidogo. Hii ni true story kabisa. Kuna kijana mmoja, ushuhuda wake kabisa, huu ni ushuhuda halisi. Kuna kijana mmoja alikuwa anadaiwa kodi. Haleluya. Kodi ya nyumba ilikuwa izidi hata 50,000. Kodi ya nyumba. Sijui ni 50,000 ya nchi gani, lakini ilikuwa ni 50,000. Kodi ya nyumba. Alikuwa nao marafiki wengi, wengi wenye hela, aliowasaidia, aliowapambania, aliowafanyia kila kitu, na angalau maisha yao yakawa yameenda. Kama naongea nani, ni mkono wako juu hapa. Wakati anadaiwa kodi, mwenye nyumba anakuja anamwambia muda wa kulipa kodi umefika. Sasa naomba hela yangu. Yule jamaa mambo ya kumwendea vizuri kazini kwa alikuwa hana hela. Akaanza kuwatafuta marafiki zake. Akapigia rafiki wa kwanza, rafiki wa kwanza anasema nimepeleka watoto shule. Akapigia rafiki wa pili, rafiki wa pili akamwambia kwa kweli sasa hivi mambo sio mazuri. Akapigia rafiki wa tatu, akatoa visingizio vyake. Akapigia rafiki wa nne simu, akatoa visingizio. Mwenye nyumba akamwambia naomba ikija kufika asubuhi, naomba nisikute chochote. Somba kila kitu wewe na mke wako muondoke. Sijapangisha nyumba, sijajenga hii nyumba kwa ajili ya msaada, nataka hela yangu. Yule kijana akawaza kwenye akili yake, kuna marafiki wengine ninao na wanaweza kunisaidia, ila simu zao naona wapokei, yawezekana wameshalala. Sasa ili nisiaibike nikatolewa nje, ngoja niende usiku huu nikawafuate niwagongee hodi, labda wanaweza kanisaidia. Akaamka usiku, akaingia barabarani, akaanza kwenda kwa marafiki zake. Wakati anaenda kwa marafiki zake, kwa bahati mbaya gari ikamgonga na stress, yule kijana akafa. Alipokufa asubuhi yake, wale wale aliowapigia simu wakasema wana hela, wakaja kuchangia msiba wake. Aliyeombwa 50,000 akaja kutoa 1,000,000 ya jeneza. Unaonaje hiyo? Aliyeombwa 50,000 akasema mambo ni mabaya, akaja kutoa 500,000 kwa ajili ya kusafirisha msiba. Wengine wakatoa magari, wengine wakatoa pesa, wakatoa kila kitu walichotoa. Lakini kipindi wakati anawahitaji hakuna aliyesimama hata mmoja. Ndio maana nakwambia kitu kimoja, Mungu akusaidie kwenye haya maisha. Ogopa sana watu ambao ukiwahitaji wanaenda mbali na wewe, ila wao wakikuhitaji wanataka kwa lazima uwasaidie. Kaa mbali na mashetani ya namna hiyo. Ni mashaitani. Kijana watu wameshakufa. Oh, nasikitika sana msiba wake. Na wewe ndio ulisababisha. Ulikuwa unashindwa nini kutuma 50,000 akalipe kodi? Nasikitika sana msiba wake, nitatoa 1,000,000. Wanadamu. Nikikwambia hakuna mtu aliye nyuma yako nielewe. Kwa ukiona kuna mahali umekwama, jitie moyo mwenyewe. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Na wewe fikia hatua, acha kusikilizia ni nani anakutia moyo. Kila mtu ana mambo yake. Kila mtu ana mambo yake ya kufanya.